Kidi. Jamani, za siku nyingi.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Yaani muda mrefu, yani tokea Kidi Marasta sasa hivi mpaka Kidi Mabichi.
Bwana, unajua maisha ni kubadilika. Kwa mimi sikai kishamba shamba. Lazima kidogo uwe na mvuto ubadilike kila wakati.
Kuona mambo yako na.
Kawaida. Unajua muda mwingine nako kutembea huku umekaa kuna raha yake.
Haki ya Mungu. Yaani na sasa hivi tushazoea. Sasa Kidi, kwani nini siri ya mafanikio yako?
Unajua haya yote yanatokana na nini? Sio kitu kingine. Sikufanya makubwa sana. Ila unajua MCHANGILA Herbal Clinic.
MCHANGILA Herbal Clinic.
Haswa nilipofika MCHANGILA Herbal Clinic, kufika na mke wangu kaenda mgumba, amerudi na mtoto. Lakini mwisho wa siku nimeenda kupata mtoto, lakini nimetoka na pesa pia. Haswa. Lakini pia haikutosha hivyo, kumbe hata nyota yangu ilikuwa imechafuliwa kupita kiasi. Lakini baada ya kufika kwa Daktari MCHANGILA ama MCHANGILA Herbal Clinic, nimekuwa msafi, smart. Maana yake kwa MCHANGILA basi sio kupata watoto tu peke yake.
Ndio.
Ukienda maskini kwa MCHANGILA unarudi tajiri.
Toba.
Ukienda mchafu unasafishwa mpaka nyota yako. Nyota.
Ndio.
Ukiwa mgumba pale unapata mtoto.
Ndio.
Ukiwa maskini pale unapata pesa. Na zile pete za bahati. Umeniona bwana, ukiwa unaumwa UTI sugu, magonjwa mengi mengi yanatibu. Lakini kikubwa ukienda pale kama mchafu unasafishwa, unakuwa murwa, safi, burudani. Ndio kama hivi unavyoniona.
Kwani anapatikana wapi huyo?
So dakta huyo Daktari Changila, huyo MCHANGILA mwenyewe sasa anapatikana kwanza Kenya.
Ndio.
Si ndio? Kenya yote nazungumza, Nairobi, Mombasa, anapatikana Arusha, Uganda, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi Afrika Mashariki kote anapatikana
MCHANGILA Herbal Clinic.
MCHANGILA Herbal Clinic. Nakwambia kwa daktari huyo unaenda mchafu unarudi msafi, unaenda maskini unarudi tajiri.